Oya mkubwa.
Naambia bwana kazi.
Safi niambie bro.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Mungu anasaidia.
Naona kumekucha tena.
Na mwenzie dole.
Mzee wa mishemishe.
Samahani ndugu yangu bwana Kasi.
Ndio.
Naweza nikakuuliza maswali mawili matatu manne matano sita saba nane tisa 10?
Hiyo haina shida bro, unaweza kuuliza tu.
Eti kwa mfano mimi hapa nataka kuoa afu wewe mshenga, ndo nakwambia eti unapata habari kwamba mimi mwanamke ninataka kumuoa ana ujauzito afu ujauzito sio wa kwangu, itakujia akilini kweli?
We nawe kama kilaza ndugu yangu, unawezaje kuoa mwanamke ambaye una ujauzito ambao sio wa kwako wewe? Yaani unawezaje kuoa eti?
Kumbe hiyo ngumu kumuoa mwanamke ambaye ana ujauzito.
Hiyo lazima iwe na ugumu brother. Huwezi ukaoa eti. Unaoaje?
Sasa hapo unajua, kwa mfano mimi mwenyewe siwezi kuoa mwanamke ambaye ana ujauzito afu ujauzito sio wa kwangu. Mimi mwenyewe sio chizi, mimi sio punguani. Mimi mwenyewe nina akili zangu timamu. I have more brain, I have more experience within that it's a problem. So kwa haraka haraka wenyewe wanakuambia babu jinga inama ifikiri na mali yako inaliwa.
Lakini sijajua ndugu yangu unaongea yote unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba zinduka. Maana yangu ni kwamba mwanamke ambaye umemuoa ana ujauzito ambao sio wa kwake, sio wa kwako.
Hebu acha masiala kaka. Sio wangu kivipi wakati mke nimemuoa na niko naye ndani ya nyumba, mke wangu mimi.
Huyo huyo mkeo yule dada yule mrefu mrefu hivi, saizi ya kati, maji ya kunde, mweupe kiasi, mweusi mwekundu, ana ujauzito ambao sio wa kwako. Afu umekaa unang'ang'ana ng'ang'ana tu, umejilimbwasa na kuangalia, afu nasema jamaa huyu haimjii akili tu kwamba mwanamke ujauzito sio wa kwake, kabambikiwa.
Sasa wewe alikwambia maneno nani? Wewe umezipata wapi hizi taarifa kaka?
Mimi kijijini hapa sijawahi kupitwa na neno la aina yoyote. Kwa mimi neno lolote zuri baya mimi nalibebaga tu.
Hebu acha utani kaka.
Mimi sizungumze utani. I'm very complexing about that issue. So you have to wake up. Wake up, wake up. Don't sleep. Malaya one day, malaya one day. Wake up. Bwana ya kwangu ni hayo. Baba Jeni, babu jinga, inama ufikiri, mali yako inaliwa. Hiyo huo ujauzito sio wa kwako. Umepewa tu afu umeoa. Thank you for listening me. Thank you, bye. Naenda babangu. Usishike panga, usishike bastola ukaua. Thank you.
Umezikwa nani kwa nguvu za manani wanaosema ni mpango wao wanaosema.
Yako mwenzio yananitepesa.
We baba, kuingia kwenye mji wa mtu bila hata hodi manake nini?
Jamani, naanzaje kupiga hodi wakati hapa nje, kwani ndani au chumbani hapa mpaka nipige hodi? Aya, za saa hizi kwanza. Maana umenichamba kabla hata salamu za saa hizi.
Sasa hizi nzuri, labda uziharibu wewe.
Na hapa kuharibika hapa hizi kuharibika. Mie wa kuharibu hapa. Haya, labda niwaulize kitu kimoja jamani. Haya, msimamo wenu ukoje?
Msimamo gani?
Jamani. Wabongo wenyewe wakoje hapa bwana? Nauliza hivi. Msimamo wenu ukoje kuhusiana na Shakira?
Kuhusu nini sasa? Maana unapoongea unatakiwa uongee umalize. Mambwende. Maliza.
Sio kuhusiana na Shakira. Na maneno. Msimamo wenu ukoje nijue kwanza kabla sijaanza kulosoka mie.
We hayo mambo na nani?
Mie Mambwende bin Mandumba nishindwe kitu au nipitwe na kitu. Mimi naitwa Kimbunga. Kimbunga ni somba somba. Neno lolote mtaani, neno lolote kwenye hiki kijiji sipitwi. Mie mpitwe na neno. Mie nipitwe na neno jamani kwenye hiki kijiji neno gani nanikosa mie? Sio Masokola, si jamaa mmoja aitwa Sange Ndambwa, si jamaa mmoja anaitwa nani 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 yuko hapo kwa kina Kifutu hapo. Wote. Kuna jamaa mmoja mfupi mfupi anaitwa Mbonde au Alvin ya haya. Wote maneno yao nayo. Nakosa nini jamaa jita Pixel yule? Najiita nini nakosa nini mimi jamani?
Embe. Sasa nauliza we kweli we kuweza kweli eti mupoteze damu yenu? Wewe unakubalije vipi kupoteza damu yenu?
Mambwende.
Labeka.
Huo ujauzito umehusiana na nini na sisi familia yetu? Na ushasema ni wa Shakila.
Yaani nyinyi mnajitofahamu nyinyi. Yaani nyinyi mnakubalije damu yenu ipotee? Yaani wewe unakubali mtu mdogo ujauzito wa mdogo wako akapewe mtu mwingine. Can't you imagine? Can't you remember that kwamba mdogo wako kamtia ujauzito mtu, alafu ule mtu ni damu yenu, kauko kenyenu mpaka kauko kenyenu, kauko kenu kenyeni kadogo. Kafinyu. Kalivyo kaa kikundi cha vikoba au kikundi cha maigizo. Mmenielewa vizuri? Hasa nyinyi mnachukua mtu mpo mpeleke mtu na mtoto yule mpeleke mtu mwingine. Haya, uko wenu utatanuka muda gani? Uko wenu utakuwa muda gani? Uko wenu utaongezeka muda gani? Kama sio huyo mtoto akizaa anazaa tena, anazaa tena, mnakuwa wengi. Kweli?
Lakini unachokiongea kama kinaingia akilini hivi.
Sio kinaingia, kiingie kabisa na ukifanyie kazi. Sio kinaingia ukipotezee. Upo bibi?
Ah, we ni kiboko. Wewe ni kiboko. Wewe umeyapataje?
Ukinitamii kiboko na maana umenipeleka kwenye unyama sasa ndio wanasema mambo ya unyama tumwachie TID mwenyewe. Mimi Mambwende bin Mandumba. Laza muradi. Likujia akilini mkubwa wewe, nywele mirasta kama kiapweza. Mdogo wako usikubali akapoteza ule ujauzito. Ah, tuchukulie wewe ndo nachukua wewe ndo Shakila, afu huyo mumeo ndo nani? Ndo bwana maneno Sokola, Masokola. Unakubali. Sasa mimi nakwambiaje jirani, ndugu, rafiki, jamaa? Usikubali wa ujauzito akapewa mtu au huyo mtoto akapewa mtu mwingine zaidi ya mdogo wako.
Ila unachokiongea ni kweli. Ah, uko vizuri.
Yes.
Uko vizuri kaka.
Ndio.
Uliloliongea limeingia akilini.
Lingie. Unakuwa unasuka rasta afu una akili. Mbona usuka rasta kuna mchezaji mmoja anaitwa Greatest Bale, afu kuna mtoto, kuna jamaa mmoja anaitwa Greenwich. Umenipata vizuri? Au ni wachezaji wakubwa hapo Marekani hapo nani South Africa.
Ah, baba huko unakokwenda sasa tunakoseana heshima. Wewe umeongea vizuri sasa hivi unaweza kunibeza. Sasa unibeza nini?
Kumbe unawajua wachezaji. Au wa kiume au kumbe wewe mwanamke, mpaka mwanamke. Sasa cha msingi mimi ni mjumbe. Mjumbe siku zote hauawi. Na akiuawa unafungwa. Yaani mjumbe alivyo kama mwandishi wa habari kwenye vita. Mwandishi wa habari hawezi kuuawa. Akiuawa ile vita ya huku inafungwa. Wanachukua, kuna kitu kinaitwa albadili. Wanasoma albadili huku na nchi huku na nchi huku, wote wanakufa kwa mkupuo. Sasa shauri yako.
Ha?
Yeah, of course. You have to think twice.
Nimekuelewa kaka.
Ndio uelewe. Mimi ni mimi, ya kwangu ni hayo, mimi kama mjumbe tu nimekuja kufikisha, si uwawi. Unajua eh?
Na unayaweza.
Kama sio kuyaweza.
Wewe.
Sisi kuna taabu fulani inaitwa Asu, yale maumbile yako yananipiga. Bwana kwangu ndo hayo bwana.
Haya, asante kwa ujumbe wako.
Ah, oh ujao.
Umesahau nini tena?
Hanya mjapika.
Sasa wewe kilichokuleta kuleta ujumbe au chakula?
Vyote kwa mkupuo, maneno na kula.
Kwa swala la kula umechemsha.
Asante.
Karibu bwana.
Haya. Bwana haya.
Ni kweli. Inabidi nifuatilie. Ila ubaba wa kiboko bwana, ana nasa kayapata wapi? Kwa kweli.
Mke. Niambie.
Vipi?
Safi, tuko poa.
Mbona kama upo sawa?
Hamna, mimi mbona niko sawa tu. Kuna shida kwani?
Nadhani mimi sikujui wewe.
Ah. Mimi nimekaa nimetulia tu mke wangu, mwenyewe na mawazo yangu nawaza. Si unajua sasa nakaribia kuitwa baba mtarajiwa eti. Kwa lazima nikae niwaze, nigange maisha kwamba maisha yanaendaje. Kwa hiyo pasipo kukaa na kuwaza vitu kama hivi, nitajikuta tumefeli tu mama. Kwa hiyo lazima niwaze eti. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Mama unidanganya, sio?
Hapana, sikuongopei mke wangu. Huo ndio ukweli, wewe familia yangu, yaani nikuongopee.
Maana mimi sijakuzoea katika hali hiyo.
Unajua nini mke wangu? Kinachonifanya niwaze hapa mimi ni wivu tu. Umeniaga unaenda sokoni. Najua tena dakika 5, dakika 6 utakuwa umesharudi. Nusu saa sasa ndo unarudi. Kwa hiyo lazima nikae niwaze kwamba kuna shida gani sokoni alikoenda mke wangu.
Kama mama kunidanganya sawa, lakini ulichokisema sio kabisa. Maana mdomo ndo unazungumza, lakini sura inaongea. Sawa? Mimi niko ndani.
Sawa? Kama shida kuniamini pia.
Haya.
Niambie shangazi yangu.
Shangazi, kilichonileta hapa kwako kuhusu swala la mume wangu. Yaani sasa hivi mume wangu simuelewi. Na mpaka sasa hivi sijajua tatizo nini. Na kila nikijitahidi kumuuliza anipe majibu ya kueleweka. Nimekuja kwako ili uzungumze naye, huenda tukajua tatizo nini.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu na umefanya vizuri kuja kwangu mimi kunielezea matatizo yako bila kuchukua maamuzi ya haraka. Maana ingekuwa mtu mwingine kashabeba vilago vyake karudi nyumbani. Ukiuliza huko kwetu sijaua. Yaani nashukuru kwanza kwa hilo mwanangu. Na kuhusu mumeo basi hata usijali. Nakuhakikishia kila kitu kitakaa sawa. Changamoto kawaida mwanangu. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa shangazi, maana hata mwenyewe jana ananichanganya. Ananipa wakati mgumu sana. Mwenzangu naishi naye, lakini mwenyewe haeleweki, ukimuuliza ndo kama hivyo.
Swala lako nitalifanyia kazi. Nitamuita, nitaongea naye na ikiwezekana hata mwenyewe uwepo ili nijue tatizo liko wapi. Kila kitu kitakaa sawa. Wewe usiwe na hofu wala nini. Usiwe na pressure. Kaa, tulia, kula chakula chako kikushuke. Hakuna lekamilika. Kujisemea wenyewe, vikombe kabatini vinagongana, sembuse ya binadamu. Najua hata wewe mwanangu na mapungufu yako. Ila vitu vingine ni kama vya kupita. Usije ukakonda bure ukaanza, hey, yule vipi? Si unajua tena macho ya watu mtaani.
Mimi nimekuelewa shangazi. Kuhusu mimi nimekuelewa kabisa.
Kinachotakiwa ni uvumilivu na kumweka sawa tu mumeo basi. Ukiteleza tu ndugu yangu, ukiteleza wewe ndo chungu. Na wenzio wanamuhitaji hivyo. Ukiteleza tu mwenzio kaingia, anamkamata yule bwana. Hakuna kitu tena.
Basi sawa shangazi.
Kama umenielewa vizuri na nataka unielewe zaidi.
Basi sawa shangazi.
Ehe, vipi mambo mengine huko ya biashara?
Biashara endelee vizuri.
Isije ikawa ndo umeacha. Maana ukitegemea pesa ya mwanamume ndugu yangu sasa hivi changamoto. Hawezi kukukamilishia kila kitu. Kwa sasa unavyoona pale akupi pesa yake tena, basi na wewe ndo unaanza mdomo. Unajua tena nani? Hawezi kuwa na kipato kikubwa. Hali yake unaijua. Eh? Kama umekubali hali yake, basi pambana nayo hivyo hivyo, na wewe huku ukiwa unapambana mwanangu.
Sasa shangazi, naanzaje kuacha? Bila biashara fikiri maisha yataenda? Maisha yataenda. Kwa naendelea na biashara vizuri. Inabidi nipambane ili maisha yaendelee.
Basi vizuri, mimi nashukuru kwa hilo. Basi kila kitu kitakaa sawa.
Basi sawa shangazi, mimi sio mkaaji. Kuja tu niende. Tutaonana siku nyingine.
Sawa, mimi nilijua leo tena upo mwanangu, umekuja hapa tena utanipikia leo, utachota maji hivi na hivi na enjoy mwanangu mpaka jioni unaondoka. Au ndo unaenda kusolve mapema?
Sio tena biashara mapema saa hizi inabidi nikaanze.
Ah, sio mbaya, ndoa nayo nzuri mwanangu we, kawai mwaya.
Ah, kwa heri.
Haya, mimi tena hata sikusindikizi bwana.
Ah, usijali. Kwa heri.
Haya.
Kumbe wewe mbea.
Vipi?
Nakuuliza kumbe wewe mbea?
Sasa kivipi Shakila?
Kilikuwa shani kunyanyua miguu yako kumfuata mume wangu mimi na msona wewe? Ilikuwaje labda? Hivi kwa unapojiangalia juu mpaka chini, unaweza kuwa na mimi na umaskini uliokuwepo nao, unaweza kunihudumia mimi wewe?
Lakini Shakila, wewe unapenda mimi kunihukumu bila makosa jamani?
Eti napenda kukuhudumia makosa. Baba, usiniharibie ndoa yangu. Na tena iwe mwanzo na mwisho. Sitaki uniingilie katika maisha yangu babangu. Kwani wewe ukoje? Nikwambie mara ngapi?
Shakila, usiseme hivyo jamani. Wewe unanihukumu mimi.
Tena uniache. Tena uniache. Puuzi mkubwa wewe. Sura mbaya.
Shakila.
Halo mwanangu.
Shangazi.
Mahaba, niambie.
Safi shangazi, kwema huko?
Kwema za huko?
Safi, washa mihangaiko yako kuta miskoli zako hapa. Nikasema tena kuna shida gani huku?
Ah, mimi nakutaka anko wangu uje hapa nyumbani, nina shida na wewe.
Kuna shida tena shangazi?
Tena uje sasa hivi.
Basi haina shida shangazi, nakuja muda sio mrefu hapo.
Usichelewe. Maana nataka nitoke hapa. Ikifika dakika 5 hujafika mimi unikuti.
Haya shangazi.
Haya. Watoto.
We Maso, uko sawa? Uko sawa wakati unalia?
Usitaki kuniambia unalia kwa sababu ya Shaki.
Ndio dada.